Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Jimbo la Mbinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kufikisha huduma ya mawasiliano nchi nzima. Aidha, kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali, kata ya Kitanda imejumuishwa katika utekelezaji wa mradi huo ambapo utekelezaji wake umeanza. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kwa upande wa kata zilizowasilishwa kuwa na changamoto ya mawasiliano ambazo ni kata ya Kikolo, Mbangamao na Kagugu zitafanyiwa tathmini na kuchukua hatua stahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jonas Mbunda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa kuanza kutekeleza mradi wa kujenga mnara katika kata ya Kitanda kupitia mradi wa Tanzania ya Kidigitali. Mheshimiwa Spika, ni maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali imetoa maelezo kwamba kata za Kikolo, Mbangamao na Kagugu zitafanyiwa tathmini, na maeneo hayo watu wakati mwingine wanapanda kwenye miti na kutafuta mawasiliano. Nitaka nijue sasa ni lini tathmini hiyo itaanza kufanyika. Swali la pili, katika kata ya Mpepai ulijengwa mnara ambao unaendeshwa na kampuni ya Airtel, na wakati mwingine kunakuwa na changamoto ya mawasiliano, mitandao huwa haupatikani. Nitaka nijue sasa ni lini serikali itafanya marekebisho katika eneo hilo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Jimbo la Mbinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa fedha kwa ajili ya kufanya tathmini katika vijiji 2116 na katika upande wa Mbinga vijiji vya Ruanda, Mhongozi, Matili pamoja na Kitanda zilifanyiwa tathmini hiyo. Lakini katika mwaka wa fedha huu wa mwaka 2023/24 kata ya Kikolo na Kagugu zitaingizwa katika utaratibu wa kufanyiwa tathmini, na baada ya hapo fedha zitakapopatikana zitaweza kufikishiwa huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, kwa kipengele cha pili kuhusu mnara wa Airtel uliopo katika kata Mpepai. Mheshimiwa Spika, changamoto ya mnara huu ni kwamba unatumia nguvu ya jua, yani solar energy, na tumeshakubaliana na watoa huduma kufanya mambo mawili yafuatayo. La kwanza ni kwamba pale ambapo umeme wa gridi ya taifa umeshafika, wafanye juhudi za kuhakikisha kwamba wanaunganishwa na umeme wa gridi ya taifa, na pale ambapo hakuna umeme wa gridi ya taifa hujafika, basi wahakikishe kwamba wanaweka jenereta ili iwe njia mbadala pale ambapo sola inapokuwa imezidiwa. Na hayo tayari tumeshakubaliana na hatua zimeshaanza kuchukuliwa, ni pamoja na katika eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelitaja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kata ya Kijirishi na Nyaruhande wilaya ya Busega kuna changamoto sana ya mawasiliano ya simu. Je, ni lini serikali itajenga mawasiliano ya simu katika minara ya simu katika kata hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Midimu, mbunge wa mkoa wa Simiyu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo ambalo amelitaja Mheshimiwa Esther Midimu ni katika vijiji 2116 ambavyo tayari vimeshafanyiwa tathmini. Hivyo serikali iko katika mchakato wa kutafuta fedha ili kuhakikisha kwamba tunafikisha mawasiliano katika maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimeomba kuuliza swali la nyongeza kwenye Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa Zaituni Swai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya Ngorongoro bado ina changamoto kubwa ya mawasiliano na Mheshimiwa Naibu Waziri analifahamu hili swala vizuri. Je, ni lini sasa mnara wa simu wa Jema utawashwa ili basi wananchi wa Oldonyosambu na maeneo jirani waweze kupata mawasiliano ya kutosha? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zaituni Swai kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Zaituni alishalifikisha jambo hili katika wizara yetu na tayari tumeshachukua hatua. Jambo ambalo linafanyika sasa hivi ni kufanya technical audit na ikishakamilika mnara utawashwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kuna changamoto ya mawasiliano kwenye kata za Makanya, kata ya Malibwi, kata ya Kwai na maeneo mengine katika jimbo la Lushoto. Je, ni lini mawasiliano yatapelekwa katika kata hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shabani kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni adhima ya serikali kuhakikisha kwamba inafikisha huduma ya mawasiliano nchini kote na tunaenda kwa awamu. Hivyo nalipokea ili wataalamu wetu waende wakafanye tathmini katika maeneo hayo na tujiridhishe changamoto yenyewe iko katika upande upi ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, wabunge wengi wamesimama. Haya maneno kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri yale unaachana nayo. Kisha uliza tu swali mbunge, wewe nenda moja kwa moja, kwa sababu kusimama tu hapo ulishasema huko kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Michael Mwakamo, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itapeleka wakandarasi kwenye kijiji cha Bokomnemela, Kimalamisale, Mpiji ambapo wana shida ya mawasiliano?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Michael Mokamo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mokamo tayari ameshalifikisha jambo hili na tumeshaongea na tayari hatua zimeshaanza kuchukuliwa ili kufikisha huduma ya mawasiliano katika eneo hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kuna matatizo makubwa ya mawasiliano katika pori la Kasindaga na pori la Kimisi mkoa wa Kagera ya muda mrefu. Je, ni lini serikali itamaliza matatizo haya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge, swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Naomba nipokee changamoto hii ili tukaifanyie kazi.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Viko vijiji vya Mtawatawa, Ndapata, Nduniungu na Mbinda, vijiji ambavyo havina mawasiliano kabisa. Ni lini serikali itaona umuhimu wa kupeleka mawasiliano kwenye vijiji hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka katika maeneo ambayo ameyataja. Mheshimiwa Kuchauka alikuwa ni tumeshafika katika maeneo hayo, wataalamu wetu wameshafika na tayari katika orodha ya vijiji 2116. Tukitoka hapa Mheshimiwa Kuchauka tuonane ili niweze kukuonyesha maeneo ambayo tayari umeyataja, yamo tayari kwenye utaratibu. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Muharami Mkenge, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Katika jimbo la Bagamoyo, kata ya Magomeni, maeneo ya Sanzale, kata ya Makurunge, kata ya Fukayosi, maeneo ya kijiji cha Mkenge, hakuna kabisa mawasiliano, ni ya shida sana. Ni lini sasa serikali itakuleta wataalamu kule kuja kuweka minara mawasiliano yapatikane?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halamu mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika,
Anaitwa Mheshimiwa Muharami Mkenge.
Muharami, kumradhi. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimesema kwamba tulianza na vijiji 2116 ambapo ni katika mwaka wa fedha 22/23 na sasa katika awamu inayofuatia ambayo ni 23/24 Vijiji na kata za jimbo la Bagamoyo zitaingizwa katika utaratibu wa kufanyia tathmini na baadaye serikali itatenga fedha kwa ajili ya kwenda kufikisha huduma ya mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Spika.